Baba, katika jina la Yesu, naombea neno hili likafanyike kuwa nuru ya ulimwengu na ya watu, likakae ndani yao, likalete matokeo. Asiwepo mtu yeyote ambaye atalisikia neno hili na lisimpe faida, katika jina la Yesu Kristo, amen. Matamko yaliyounganishwa na kafara.
I told you declarations are connected to sacrifices.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi ya 106 kuanzia mstari wa 37 na kuendelea.
The Bible says in Psalms 106 from verse 37,
Zaburi 106 mstari wa 28 na 29 na 37.
Naam.
Biblia inasema wakajiambatiza.
Naam. Wakajiambatiza, manake wakajiunganisha. Wakajiambatiza.
they connected themselves and they joined themselves.
Wakajiunganisha. Muulize jirani yako, umejiunganisha na nani?
Ask your neighbor, who have you connected yourself to?
Muulize jirani yako, umejiunganisha na nani?
Who have you connected yourself to?
Waibrania anasema kila agano linaanza na damu.
The Bible says in the book of Hebrews, it says every covenant, it starts with the blood.
Watu wengi leo ndio maana unaona ndoa zimekuwa changamoto.
That's why you see a lot of people, the marriage is conflict.
Kila mmoja anagombana.
Everybody fights.
Watu, kila mtu anataka kuachana na mwenzake.
Everybody wants to separate from even the ones that are within.
Hata walioko huko ndani wanavumiliana kwa sababu wamezaa. Kwa nini?
It's good. Why?
Kwa sababu agano la kwanza alikuanza na damu.
Because the first covenant, it didn't start with the blood.
Biblia inasema kila agano huanza na damu.
The Bible says every covenant, it starts with the blood.
Waebrania sura ya 9 mstari wa 18, Biblia inasema kwa hiyo hata lile la kwanza halikuanzwa pasipo damu.
Naam. Kwa hiyo hata lile la kwanza alikuanzwa pasipo damu.
Amen.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Ezekiel,
The Bible says in the book of Ezekiel,
mabinti walienda milimani kuombea usichana wao.
ladies went to the mountain to pray for their femalehood.
Changamoto kubwa leo, watu wanatafuta ufumbuzi wa ndoa kwa waganga, mahakamani na maeneo mbalimbali.
The great challenge of people today, they are looking for solution of marriage at the court and other places.
Lakini nataka nikwambie ufumbuzi wa ndoa halali na wa kudumu uko ndani ya damu ya Yesu Kristo.
I want to tell you the solution for marriage and the one that lasts is within the blood of Jesus Christ.
Ukombozi wa kweli uko ndani ya Yesu Kristo.
The true redemption is within Jesus Christ.
Kwa hiyo chanzo cha matatizo kinaanzia hapo.
The source of problem, it starts here.
Waibrania 9 mstari wa 18 anasema, na hata lile agano la kwanza halikuanzwa pasipo damu.
Hebrews chapter 9 and verse 18 says, even the first covenant didn't start without the blood.
Zaburi sura ya 106 mstari wa 27 28 anasema wakajiambatiza na Baali Peori, manake miungu.
And Psalms 106 verse 27 and 28, it says, and they connected themselves to Baal Peor. It means the gods.
Wakajiambatiza manake wakajiunganisha.
They connected themselves. It means they connected themselves.
Umeunganishwa na nani?
Who are you connected to?
Iwe ni biashara umeungana na nani?
In business, who are you connected, joined to?
Iwe ni kazi umeungana na nani?
In work, who are you joined to?
Iwe ni ajira umeungana na nani?
In business, who are you joined to?
Ndio maana kuna malalamiko mengi ya watu wengi wanafanya kazi kwenye makampuni, kwenye taasisi, lakini mishahara yao ni mikubwa, hawajawahi fanya chochote.
That's why there are a lot of complaints of a lot of people that work in companies, in institutions, but their salaries are great. They've never done anything.
Kwa nini? Kwa sababu zile taasisi zimejiunganisha au zimejiambatanisha na miungu.
Why? Because those institutions, they have connected themselves. They have connected themselves to God.
Fedha unayolipwa inarudi kule kule na huwezi kufanyia chochote.
The money that you paid, it goes back there. You cannot do anything with it. In vacation, you work 21 days and 21 nights and 21 off.
Unafanya kazi siku 21 day, 21 night, 21 off. Zile siku 21 za off unakuta mishahara miwili kwenye account, na hela ya usafiri na chakula na muda utakaokaa kule, lakini nothing to do.
The 21 off days, you find two salaries connected and money for transportation and food.
Hakuna chochote unafanya, unakula tu, unaenda kucheza disco, una hela mpaka 21 zimeisha, umetumia zote.
Lakini hauna cha kufanya. There is nothing that you do with it. You just eat it. You just go to the club until 21.
Sasa hiyo ndo kujiambatiza.
That is connecting yourself. Do great work.
Hujawahi kufanya maendeleo yoyote, lakini ukafukuzwa au ukaokoka, ukashangaa ukiwa kwenye wokovu unafanya tu kikazi cha mshahara wa kawaida, lakini cha ajabu unashangaa, mbona nimejenga nyumba sikuwahi kujenga?
You've never got any progress. And you're chased or saved. Win salvation. You just work in a normal salary, but strangely, you built a house that you've never built.
Mbona nimefanya hiki sijawahi kufanya?
You means you've done things you've never done.
Hivi miaka yote nilikuwa wapi?
In all years, where was I?
Mbona ndani ya mwaka mmoja nimeokoka, mwaka wa pili nimeweza kununua kiwanja na hata hela sijui inatokea wapi, nimejenga na nyumba, nimefanya na hivi?
How come in 1 year, the second year I was saved, I could buy a plot, and I don't know where it comes from. I built a house and done this.
Kwa sababu ipo damu ya Yesu Kristo ambayo imeupa uthamani mshahara wako, imeupa thamani maisha yako, imewapa thamani kipato cha maisha yako.
Because there is the blood of Jesus Christ that has given value to your salary. It has given value to your life. It has given value to the income of your life. So that saying is not for the people.
Unapoona opportunity, unapopata fursa, tumia muda huo.
When you see an opportunity, when you get an opportunity, use that time.
Don't say tomorrow I will do this, tomorrow I will work this, tomorrow I will arrange this, tomorrow I will do this and this and this.
Usiseme kesho nitafanya hivi, kesho nitafanya hiki, kesho nitamaliza hiki, kesho nitafanya hiki na kile.
Do today.
Nafanya leo.
Tell your neighbor, say fanya leo.
Mwambie jirani yako, do it today.
Say work now.
Fanya sasa hivi.
Do it today.
Fanya leo.
Use that opportunity today, not tomorrow.
Tumia leo na sio kesho.
Viambatanishwa. Zaburi 106 mstari wa 28, 27, 28.
Wakajiambatiza na Baali Peori, wakazila dhabihu za wafu.
Wakajiambatiza na Baali Peori, wakazila dhabihu za wafu. Mwambie jirani yako Mkristo, mwambie amka.
Tell your neighbor that is a Christian to Amka.
Say wake up. Pray.
Omba.
Wakajiambatiza na nani?
Na Baali Peori wakazila dhabihu za wafu.
Wakafanyaje? Nyama za dhabihu za wafu. 37.
37.
Wakafanyaje?
Naam, walitoa wana wao na binti zao.
Naam. Walitoa wana wao Unaona, watoto
The children
na binti zao kufanyaje?
Kuwa dhabihu kwa mashetani.
Kuwa dhabihu kwa nani?
Kwa mashetani.
Kwa mashetani.
Wakajiambatiza na Baali Peori, wakazila dhabihu za wafu, wakamkasirisha kwa matendo yao.
Ndio. Wakamkasirisha kwa matendo yao.
Tauni ikawashambulia, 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 Ikawashambulia.
Tauni ikafanyaje? Tauni ikafanyaje? Tauni ikafanyaje? Magonjwa, shida kwenye nchi.
Diseases, problems in the nation.
Tauni ni njaa, tauni ni magonjwa, tauni ni misukosuko.
The plague is hunger, the plague is diseases, the plague is calamities. Look at the impact today.
Usiangalie faida ya leo, angalia kizazi cha kesho.
Do not look at the benefit today. Look at the future generation.
Nchi ikafanyaje?
Tiwa unajisi kwa damu, kwa damu.
Ikatiwa unajisi. Kwa nini? Kwa damu.
Amen. Ndivyo walivyotiwa uchafu kwa kazi zao.
Ndivyo walivyotiwa uchafu kwa kazi zao, uchafu kwa kazi zao. Ndivyo walivyotiwa uchafu. Kwa nini?
And it was defiled by their works.
Kwa kazi zao. Sasa uko tayari kazi yako itiwe uchafu?
Are you ready for your work to be defiled?
Ndio maana watu wanafanya kazi hawaoni matokeo.
People are working and they don't see the impact.
Unatumika, unajitoa, lakini kumbe kazi mikono ni nini?
You serve and you sacrifice yourself, but their hands are defiled.
Imetiwa uchafu. Hakuna chochote kinatokea.
There is nothing that appears.
Hakuna faida.
There is no benefit.
Mimi nakuombea, natamka juu ya uzao wako.
I'm praying for you and I declare upon your offspring.
Uzao wako hautakuwa na hasara.
Your offspring won't have loss.
Amen.
Uzao wako hautakuwa na hasara.
Your offspring won't have loss.
Amen.
Mungu aukumbuke uzao wako kwa jina la Yesu.
God, remember your offspring in the name of Jesus.
Amen.
They sacrificed their sons and their daughters to false gods. They shed innocent blood, the blood of their sons and daughters, whom they sacrificed to the idols of Canaan, and the land was desecrated by their blood.
Yes.
They defiled themselves by what they did, and their deeds, they prostituted themselves.
Yes.
By their deeds, they prostituted themselves. Therefore, the Lord was angry with his people and abhorred his inheritance.
Angry with the people.
He gave them into hands of their enemies, and their foes ruled over them.
You see? Baraka za Ibrahimu zilikuwa na mwendelezo.
The blessings of Abraham, they had continuity.
Ibrahimu ndo alipewa agano la ubarikiwa.
Abraham was given the covenant of blessings.
Ibrahimu ndo alipewa agano la nini?
Abraham was given the covenant of blessing.
La ubarikiwa. Na baraka za Ibrahimu zikaenda kuwa zikarithishwa.
And the blessings of Abraham, they were inherited.
Zikarithishwa kwa nani?
They were inherited to Isaac.
Kwa Isaka. Na Mungu anamwambia Ibrahimu, agano langu la baraka nitalifanya imara na Isaka ambaye Sara atakuzalia mwakani majira kama haya.
And God tells Abraham, my covenant of blessing, I'll make it strong with Isaac. That Sarah will bear unto you next year season like this.
Baraka hizo zinarithi, hazitoki nje ya Ibrahimu, wala hazikwenda kwa Ishmaeli aliyekuwa amezaliwa nje na Hajiri, wala hazikwenda kwa watoto wa Ketura, walikuwa watoto karibu 6.
Those blessings, they don't come out of Abraham. They didn't go to Ishmael that was born by Hagar. They didn't go to the children of Terah, that there were almost 6 of them.
Baraka zilifuata urithi wa Ibrahimu.
It followed the inheritance of Abraham.
Zinatoka kwa Ibrahimu zinaenda kwa nani?
They came from Abraham to Isaac.
Kwa Isaka. Zinatoka kwa Isaka zinaenda kwa nani?
They came from Isaac, it went to Jacob.
Kwa Yakobo ambaye akawa Israeli. Zinatoka kwa Yakobo zinaenda kwa nani?
And from Jacob, it went to Joseph.
Kwa Yusufu. Mpaka tunaona generation ya kina Daudi.
Till we see the generation of David.
Mpaka tunaona kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
We see the birth of Jesus Christ.
Kitu kikubwa unachotakiwa kumuomba Mungu sio utajiri unaokatikia njiani kwenye familia yako.
The great thing was supposed to pray to God. It's not the wealth that ends up on the way in your family.
Muombe Mungu akupe utajiri unaorithishwa kizazi na kizazi badala yako.
But pray to God to give you the wealth that is inheritable generation to generation after you.
Amen.
Mwambie Mungu, nipe utajiri ambao nitarithisha kizazi changu na kizazi changu na kizazi changu.
Tell God, give me the wealth that I will inherit my generation and my generation and the other generation.
Generation ya utajiri, inheritance ya mafanikio, inheritance ya mafanikio, wokovu, kumpenda Mungu kusiishie kwangu, kuendelee kwa kizazi na kizazi.
The generation of wealth, the inheritance of prosperity, inheritance of prosperity and salvation. To love God. It should not end up to me. It should go on generation to generation.
Amen.
Wengi vijana hawaishi kwa imani, wanaishi kwa ufahamu wao, wanategemea akili zao.
A lot of youth don't live by faith. They use by their own understanding. They lean on their own understanding.
Ukitegemea akili utaferi ndugu.
If you lean on your understanding, you'll fail.
Tegemea imani yako, changanya na akili zako.
Depend on your faith and mix up with your understanding.
Amen.
Amen.
Katika upendo, vijana hawapendani, vijana hawapendi kusaidiana, wanaoneana wivu.
In love. They don't like to help each other. They feel jealous for each other.
Lakini leo ukichukua vijana wa 10 wanaopendana, wakaamua kufanya kitu kimoja kwa upendo, wanaweza kuwa mabilionea wakubwa duniani.
But if you take 10 youth that love each other, and they decide to do one thing in love, they can be great billionaires. Amen.
Lakini shida wanatumishiana vizuri, nani huu, mimi ndo nani mkubwa, mimi ndo tighter. Yaani anataka vijana wenzao wakimuona watetemeke, awatishe mjini, nimesoma nanyi, mimi ndo nimeshatufua wa kwanza. Lakini ukichukua wasomi 10 wenye upendo, ukaambia fungueni kampuni kwa upendo, alafu fanyeni kazi kwa upendo, kwa umoja, ndani ya mwaka mmoja, mwaka wa pili, ni mabilionea wakubwa sana duniani.
If we take 10 scholars with love, and we tell them, open up a company in love, and they work in love and unity. Within 1 year and the second year, they're great billionaires in the world.
Ili ufanikiwe unahitaji ukaze mkanda na ufunge sketi yako.
So as to prosper, you need to tighten your belt and to close up your skirt.
Katika nini? Usafi.
You.
Kwa kuna watu wametanguliza maneno ya unabii mabaya juu ya utoto wako.
There are people who have led bad prophetic words before your children.
Ametanguliza maneno ya unabii mabaya juu ya uzao wa tumbo lako.
They've led bad prophetic words upon your offspring.
Maneno ya unabii mabaya juu ya wasichana wako, wavulana wako.
Bad prophetic words upon your daughters and sons.
Unapoenda kwa watu wa Mungu, wanaweka mikono na wanatamka maneno ya unabii, yanaenda kufuta yale yote, zile nabii zote mbaya.
When you go to the people of God and they lay hands and they declare prophetic words, they go and wipe off all the bad prophetic words.
Wanafuta yale yote matamko ya ukoo.
They wipe up all the declarations of the clan.
Leo ninafuta kila unabii mbaya juu ya uzao wako.
Today, I wipe off every bad prophecy on your I wipe off every bad prophecy upon your offspring.
Amen. Ninafuta kila unabii mbaya juu ya uzao wako. Amen. Ninafuta kila unabii mbaya juu ya uzao wako.
I wipe off every bad prophecy upon your clan.
Amen. Nafuta kila unabii mbaya juu ya uzao wako.
I wipe off every bad prophecy upon your offspring.
Amen. Amen.
Amen.
Kila maneno ya unabii yaliyotangulia mbele yako,
Every prophetic word that have gone for you.
Uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri,
yatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe kamili, kuwe nini?
kuwe dhahiri, dhahiri,
Kuwe dhahiri. Kuendelea kwako usikwame. Napokutamkia maneno, napotamka, manake naondoa vizuizi vya kukuzuia kwenye mikwamo.
When I declare words upon you, it means I remove every obstacle that put you in stagnation.
Kuwe nini?
kuwe dhahiri kwa watu wote.
Dhahiri kwa watu wote. Mpigie Yesu makofi.
Give an applause to Jesus.
Wangapi leo nataka kuendelea usikwame?
How many want to move on and not be stagnant? In the name of Jesus.
Wewe na uzao wako mtakuwa wa kwanza kuvunja historia kwenye ukoo wenu.
You and your offspring, you'll be the first one to make a history in your clan.
Wewe ndio utaweka historia kwenye familia yenu, na wewe kwenye kizazi chako kuna mtu atabeba jina la ukoo.
You will set a history in your family, but she'll carry the clan. And you in your generation, there is one that will carry the name of the clan.
Nasema kuna mtu atabeba jina la ukoo.
There is someone who will carry the name of the clan.
Kuna mtu atabeba jina la ukoo.
There is someone that will carry the name of the clan.
Mtume Paulo anasema, ndio maana nimekuambia hivi, kuna mambo ya kurithi, kuna vitu vya kurithi, kuna mambo ya kurithi.
Apostle Paul says, there are things of inheritance. There are things to inherit. There are things to inherit.
Mimi nataka nikwambie, kama watoto wako walikuwa wamerithishwa miungu, wamerithishwa mizimu, tunaivunja kwa jina la Yesu.
I want to tell you, if your children inherited gods and we break them in the name of Jesus.
Amen. Tunaivunja kwa jina la Yesu.
We destroy them in the name of Jesus.
Amen. Kwenye ukoo wako watainuka watu wenye nguvu.
In your clan, there will rise powerful people.
Nasema hivi, katika kizazi chako ainuke mtu atakayebeba jina la ukoo.
In your generation, one that will carry the name of the clan shall rise.
Ainuke mtu atakayebeba jina la familia.
One that will carry the name of the family shall rise.
Ainuke mtu atakayetambulisha jina la ukoo.
One that will identify the name of the clan shall rise.
Ainuke mtu atakayetambulisha jina la ukoo.
That will identify the name of the clan shall rise.
Ainuke mtu atakayetambulisha jina la ukoo.
One that will identify the name of the clan shall rise.
Yes. Kuna kitu kinaitwa divine connection ya kuwa chosen by grace.
There is something called divine connection. To be chosen by grace.
Unachaguliwa kwa neema.
You're chosen by grace.
Nataka niachilie neema kwenye uzao wako.
I want to release grace upon your offspring.
Amen. Mungu achague mtu kwenye uzao wako atakayebeba jina la ukoo.
Choose one upon your offspring to carry the name of the clan.
Amen. Nasema naachilia neema.
I release the grace that God chooses one in your clan that will carry the clan
Mungu achague mtu kwenye ukoo wako Amen. Atakayebeba ukoo. Amen. Tumbo lako, kama una tumbo la uzazi, kama ni mama shika tumbo, kiuno chako, Mungu kwenye uzao wa tumbo lako na uzao wa viuno vyako, Mungu ainue mtu prominent person in the name of Jesus.
in your womb. If you have a uterus, your waist in the offspring and your loins, God should raise someone. Mtu maarufu kwa jina la Yesu Kristo.
Ainue mtu mkuu kwa jina la Yesu.
He should raise a prominent person in the name of Jesus.
Ainue mtu mkuu kwa jina la Yesu.
He should raise a prominent person in the name of Jesus.
Ainue mtu mkuu kwa jina la Yesu.
He should raise a prominent person in the name of Jesus.
Amen. Ainue mtu mkuu kwa jina la Yesu.
He should raise a prominent person in the name of Jesus.
Mtume Paulo anamwambia Timotheo,
Apostle Paul tells Timothy,
waraka wa pili wa Timotheo sura ya kwanza mstari wa 4 anasema, kwa maneno ya unabii bibi yako. Unaona? Kuna kurithi mpaka Timotheo wa kwanza sura ya ngapi? Ya kwanza mstari wa 3 na kushuka pale.
Urithi unatokea paka kwa bibi. Muulize jirani yako, bibi yako alikurithisha nini?
Inheritance comes even from the grandmother. Ask your neighbor, what did your grandmother give you to inherit?
Shida tu ya bibi kulaani wajukuu. Sasa mjukuu wangu apewe jina. Huyu akikua asome huyu kama mimi huyu.
He says, my grandchild should be given this.
Mimi bibi nilikuwa mtata, mimi bibi.
I was very stubborn.
Namshukuru Mungu nimwabuduye kwa dhamiri safi tangu zamani za wazee wangu.
Namshukuru Mungu nimwabuduye kwa dhamiri safi tangu zamani za wazee. Unaona hii chain, tangu zamani za wazee wangu.
You see this chain from the past and my elders.
Mimi nachorithi tu nilichorithi kwa babu yangu mzaa mama ni kumpenda Mungu.
What I've inherited from my grandfather, faithful person from KKKT.
Alikuwa Mlutheran na amenirithisha kwenda kanisani tangu mdogo, Sunday school.
He made me inherit to go to church since I was young in Sunday school.
Na nachoshukuru Mungu nilichorithi kwa baba yangu nikiwa na miaka 5 ni Biblia.
What I thank God, what I inherited from my father is the Bible.
Anipa Biblia, chukua, akaniachia Biblia, chukua.
He gave me a Bible and told me, take it.
Akaniambia ukitaka peremende, biskuti zile zote, ukijua kusoma na kuandika chukua hiki kitabu, hela ziko humu.
Told me if you want a sweet and everything, if you know how to read and write, the money is in there, and he gave me the Bible.
Akanipa Biblia. 5 years baada ya kunipa Biblia sikuwahi kumuona.
5 years after giving me the Bible, I never saw him.
Mimi nilirithi Biblia kwa baba yangu.
I inherited the Bible from my father.
Sijarithi elimu, sijarithi nyumba, sijarithi kiwanja, sijarithi ng'ombe.
I didn't inherit education, a house, a plot, or a cow.
Aliniachia Biblia tu.
He just left the Bible.
Lakini vyote nimeshavipata kwenye Biblia.
But all of it, I've already got them from the Bible.
Amen.
Namshukuru Mungu nimwabuduye kwa dhamiri safi tangu zamani za wazee wangu, kama vile
Namshukuru Mungu nimwabuduwe kwa dhamiri safi tangu zamani za wazee wangu, kama vile nikukumbukavyo wewe daima katika kuomba kwangu usiku na mchana.
nikukumbukavyo wewe daima katika kuomba kwangu usiku na mchana. Amen.
Ehe, endelea.
Nami natamani sana kukuona nikiyakumbuka machozi
Nami natamani sana kukuona nikiyakumbuka machozi yako ili nijawe furaha, nikikumbuka imani ulionayo.
yako, ili nijae furaha, nikikumbuka imani ulionayo
Angalia alichorithi, isiyo na nini?
isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi
Ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi na katika mama yako nani?
na katika mama yako Eunike.
Eunike, Eunice. Na ndipo
Nami nasadiki wewe nawe unayo.
na sadiki wewe nawe unayo. Umeona kurithi huko kwa bibi yako Loisi.
Amen.
Your grandmother Lois, you had faith without hypocrisy and inherited your grandmother, that is Eunice.
Kwanza ndo alikuwa na imani isiyo na unafiki, akamrithisha mama yako Eunice, akawa na imani isiyo na unafiki, na wewe nawe unayo.
And she had faith without hypocrisy, and you too have it.
Bibi yako karithisha nini watoto wako?
Your grandmother, what did she inherit your children?
Karithisha mdomo. Watoto wadogo wanaongea kama cherehani,
A lot of words. The small children talk too much.
tena ya kupinda. Katoto kanaongea kadogo, kana maswali kama nini.
The child talks too much, and they have a lot of questions.
Bibi yake, mama yako.
Their grandmother, that is your mother.
Muulize jirani yako, wewe umerithishwa nini na bibi yako?
Ask your neighbor, what did you inherit?
Imani isiyo na nini? Imani isiyo na nini?
Na unafiki
Ambayo kwanza ilikuwa kwa nani?
kwa bibi yako Loisi
Kwa bibi yako Loisi, ambayo na katika mama yako nani?
na katika mama yako Eunice.
Eunice.
Nami nasadiki wewe nawe unayo.
Nami ninaamini na sadiki wewe na wewe unayo. Lazima uwe na imani.
You must have faith.
Mwambie jirani yako lazima uwe na imani.
Tell your neighbor, you must have faith.
Imani, mwambie lazima uwe na imani ya kutokushindwa.
You must have faith of not failing.
Usikubali kushindwa.
Do not accept to fail.
Mimi natamka maneno ya kurithi kwako.
I declare words of
Amen.
Kizazi chako kirithi kizazi na kizazi.
inheritance to you. Your generation inherit generation to generation.
Amen.
Natamka uzao wako urithi baraka kwa jina la Yesu.
I declare that your offspring inherit blessing in the name of Jesus.
Amen.
Uzao wako urithi baraka kwa jina la Yesu Kristo.
Your offspring inherit blessing in the name of Jesus.
Amen.
Uzao wako urithi baraka kwa jina la Yesu Kristo.
Your offspring in the name of Jesus Christ.
Amen.
Natamka baraka kwa uzao wako.
A blessing upon your offspring.
Amen.
Natamka maneno ya unabii juu ya uzao wako.
Amen.
Upon your offspring.
Natamka maneno ya unabii juu ya uzao wako.
Upon your offspring.
Amen.
Nataka nikwambie, hautafeli.
I want to tell you, you won't fail.
Watoto wako hawatafeli.
Your children won't fail.
Amen.
Watoto wako hawataishia njiani.
Your children won't end up
Amen.
Watoto wako hawatarithi vitu vibaya.
on the way. Your children won't inherit bad things.
Amen.
Natamka kwenye uzao wako, watoto wako wasirithi vitu vibaya.
I declare your offspring, your children won't inherit bad things.
Amen.
Watoto wako wasirithi vitu vibaya.
Your children won't inherit bad things.
Amen.
Kama ulikoolewa kuna mambo huyaelewi elewi, waambie Yesu leo, watoto wangu hawatarithi vitu vya ukoo huu nilikoolewa.
If where you marry, there are things that you don't understand. Tell him, Jesus today, my children won't inherit things of the clan where I'm married.
Amen.
Kama ulikooa kuna mambo hauyaelewi elewi, mwambie Yesu, watoto wangu wasirithi ukoo wa mama yao.
If where you have married, there are things that you don't understand. Tell him, Jesus, my children won't inherit the clan of their mother.
Amen.
Yes, ni maombi.
It is the prayer.
Ni maombi.
It is a prayer.
Kama kwenye ukoo mzima mke wako ndio ulikutana naye degree, mke wako ndio ulikutana naye university, ukiangalia wadogo zake wa mke wako hamna kitu, dada zake hamna kitu, mke wako tu ndo ana kanuru.
If in the whole clan you met the wife that she had a degree and met in the university. If you look at the in-laws, there is nothing. Only your wife is the one that has the principle.
Mwambie Yesu, watoto wangu hawatarithi mtu yeyote kwenye ukoo huu wa mke wangu, watarithi uzao wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Tell Jesus, my children, they won't inherit anything in the clan of my wife. They will inherit the offspring of Abraham, Isaac, and Jacob.
Amen.
Mwambie jirani yako, angalia ukoo ulioolewa,
Tell your neighbor, look at the clan where you're married.
angalia kwenye ukoo ulikooa.
Look at the clan where you have married.
Kama aliyetulia tu sio mke wako tu.
If the one that is settled is not only your wife, you may find out that the whole clan, your wife is the one that settles.
Wewe shangaa ukoo mzima mtulivu ni mke wako, wengine wote wako hivi.
Others are like this.
Sasa unashangaa ukoo mzima hakuna hata mtu ana utulivu wa kuwa mama, hakuna hata mtu ana utulivu wa kuwa mke.
The whole clan. There is no one that has calmness to be a mother. There is no one who has calmness to be a wife.
Ukoo mzima ni machachari.
The whole clan.
Tena wanajisifia, hey, yani wewe kwetu haujatujua, nikimleta dada yangu hapa utanyamaza.
They say in our household, you have not known us. If I bring my sister here, you keep quiet.
Fanya siu nimpigie dada akushughulikie.
Let me call my sister that she comes and deals with you.
Yani wanajisifia.
And they are proud of it.
Kama ni kijana, kama ni mama au binti, kabla hujaolewa na huyo kijana, chunguza dada zake
If it's a youth, if you're or a lady, before you are married by that man, search about their sisters and their relatives
na ndugu zake kabla hujamkubalia.
before you accept him.
Na vyema mwambie, hebu nataka nimjue mama.
It's good you tell him that I want to know your mother.
Mwangalie mama mzazi, ndio utajua binti huyo yukoje.
Look at the biological mother and the male child.
Wamama wana kazi, wana sehemu kubwa sana ya kuwarithisha watoto wao vitu vyao kwa sababu ya connection ya vitovu.
You women have a great part to inherit the children of the things because of the belly button connection.
Miezi 9 na kula chakula na kitovu kinaunganisha sana watoto wao wa kiume au wa kike.
9 months is the food through the umbilical cord, whether it's the male or female children.
Mi leo nakata vitovu kwa jina la Yesu.
I cut the umbilical cords in the name
Amen.
Nakata miunganiko ya nguvu za giza.
of Jesus. I cut off the connections of the powers of
Amen.
Nakata tabia ovu za kurithi kwa jina la Yesu.
darkness. I cut off bad characters of
Amen.
Na kutenga na ukoo
inheritance. I separate you from the clan.
Amen.
na kuunganisha na baraka za Yesu Kristo.
Connect you to the blessings of
Amen.
Natamka kwenye ukoo wako wainuke watu wakubwa.
Jesus Christ. Declare in your clan great people rise.
Amen.
Natamka kwenye ukoo wako wainuke watu maarufu.
I declare
Amen.
people
Natamka kwenye ukoo wako wainuke watu wenye imani.
Amen.
rise.
Natamka imani kwenye ukoo wako.
Faith in your clan.
Amen.
Natamka imani kwenye ukoo wako.
I declare faith in your clan.
Amen.
Natamka imani kwenye ukoo wako.
I declare faith in your clan.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
The name of Jesus Christ.
Kama kuna mtu alitamka laana, alitamka mabaya, alitoa unabii wa mabaya juu ya familia yenu, juu ya uzao wa tumbo lako, ninafuta huo unabii mbaya kwa jina la Yesu.
If there's someone that declared curse, he declared evil, he gave a prophecy of evil upon your upon the offspring of your womb. I wipe off that bad prophecy in the name of Jesus.
Amen.
Ninafuta huo unabii mbaya kwa jina la Yesu.
I wipe off that bad prophecy in the name of Jesus.
Amen.
I wipe off that bad prophecy in the name
Ninafuta unabii mbaya kwa jina la Yesu.
Amen.
of Jesus.
Nafuta kila maagano ya uchawi.
Every covenant of witchcraft.
Kama kwenye ukoo kuna watu walipewa kurithi uchawi, kurithi uganga, kama kuna mambo ya uganga kwenye ukoo, mambo ya ushirikina kwenye ukoo, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninavunja maagano ya uganga.
If in the clan there are people that were given to inherit witchcraft, to inherit sorcery, if there are things of witchcraft in the clan, things of sorcery in the clan, by the authority of the name of Jesus, break the covenant of witchcraft,
Amen.
Navunja maagano ya mizimu.
the covenant of ancestors.
Amen.